Shangazi, shangazi, umewasha moto nyumbani, ndugu zetu wameanguka kwa mikono yako ya siri. Mlo wako ni sumu na tabasamu ni pazia. Leo tumekusanya macho
Nakupa hii barua uipeleke ng'ambo ya pili. Ukifika uwape barua na kugeuka. Umeelewa?
Shangazi, shangazi, umewasha moto nyumbani, ndugu zetu wameanguka kwa mikono yako ya siri. Mlo wako ni sumu na tabasamu ni pazia. Leo tumekusanya macho
yako na kweli yote
ni chako. Tumesikia majina
ya wale usiowaruhusu kurudi.
Mwili wangu unanionyesha kuna tabu, iko shida, ila zani kama jua litazama, sijapata taarifa. Taarifa nitazipata tu, taarifa nitapata mapema tu, maana dalili nayoiona hapana, hapana kwa kweli, ila kutakuwa na shida kubwa sana. Hapana, wacha niende. Sabri, we Sabri, Sabri!
Abe.
Hebu njoo.
Nakuja.
Njoo mara moja.
Nakuja sasa hivi.
Haya, fanya haraka.
Naja.
Na mimi nimekuita mdogo wangu.
Ehe.
Katika kijiji hiki mimi nahisi kabisa leo kuna shida. Kama vile kuna taarifa italetwa muda sio mrefu. Maana nilikuwa nalima, nilikuwa shambani, mwenzangu mwili vimekataana. Ila hapa kuna jambo. Navyoona kuna jambo. Kwa hiyo kama hivyo taarifa niliyokupa ndio hiyo, niliyokuitia ndio hicho. Si umenielewa? Kwa hiyo leo hapa kutakuwa na shida leo. Eh. Yaani mambo yashaharibika tayari. Kwa hiyo ndio hivyo kwa siku ya leo. Yaani hata sielewi, ishavurugwa.
Jioni ya kijiji, mlango ukafungwa, majina ya damu bado yanachoma humo ndani. Shangazi alitembea akivuta roho za watu, kila aliyeingia hakurudi tena nyumbani. Tulikaa kimya tukimeza maumivu, lakini makaburi mengi sasa yanaita. Macho ya ndugu yamejaa hasira, na usiku huu kweli unalia.
Ha?
Sasa tumeamka.
Tena nini? Shida nini? Aha, kumbe ndio maana fikra zangu zilikuwa sahihi, kumbe hisia zangu zilikuwa sahihi. Sei, hebu tuone.
Uliharibu nyumba, sasa pokea kisasi chetu. Mioyo yetu imebeba majina ya kaka, dada na watoto waliokwenda. Tulichoma ubuyu, tukaita wazee, wakaweka mchanga kwenye njia ya giza. Kila siri yako sasa inaondoka, kila hila yako inakatika hewani.
Hey!
Ulikuwa kivuli ndani ya ukoo, tutakaa chini. Sasa tumeamka, deni hili lazima tulipiwe. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Damu ya ndugu haishi, sisi tuliobaki twajibu leo. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Uliharibu nyumba, sasa pokea kisasi chetu. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Damu ya ndugu haishi, sisi tuliobaki twajibu leo. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Uliharibu nyumba, sasa pokea kisasi chetu. Usiku ukikaza, tunaimba kwa hasira, jina lako halifichiki, linanguruma porini. Waliolia kwanza wanatusukuma mbele, tukio hili la mwisho halina msamaha, halina msamaha, halina msamaha. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Damu ya ndugu haishi, sisi tuliobaki twajibu leo. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Uliharibu nyumba, sasa pokea kisasi chetu.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Hivi sasa ulimwengu unaenda kasi sana, yaani kila mtu yupo kidigitali, lakini hauwezi kwenda kidigitali kama hauna simu janja, yaani smartphone. Basi unajiuliza, ninaanzaje na ninapataje simu? Imekuwa rahisi sana. Jipatie simu kwa mkopo wa bei nafuu sana, yaani unalipa kianzio kidocho kwa shilingi 45,000 tu za Kitanzania, halafu unaanza kulipa kidogo kidogo. Mambo ni kitonga. Tunazo simu kama zote aina ya Samsung Galaxy zenye ubora wa hali ya juu sana, na kizuri zaidi tunakuletea popote ulipo. Tupigie kwa simu nambari 0750221546. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Naitwa Mkuu Margaret, nina kibaraka wangu.
Sabrin.
Na mimi naitwa mkuu wa kitengo Shangazi.
Hiki kijiji ni tuambie.
Nataka kujua. Sawa. Sasa iko hivi, naombeni mnisikilize kwa makini, sawa? Ninakumbuka sehemu ndogo sana, na mimi hapo ninapopakumbuka nitawaambia, sawa? Sasa mnamwona huyo shangazi yenu huyo mnayemwita shangazi, alikuja kijijini kwetu. Alipokuja, kumbe hakuwa na nia nzuri, alikuwa na nia mbaya na wazazi wangu. Mmenisikia? Waliniagiza wazazi wangu kupata vinywaji. Niliporudi nikakuta ameshawaua wote wazazi wangu wawili.
Na tulikuwa tunaishi watatu tu kwenye familia, mimi na baba na mama. Mmenielewa?
Ndio.
Kwa kweli hata mimi iliniuma sana nilipokuta hilo tukio, kwa kuwa nilikuwa mdogo, nilikuwa sijui. Ilipotokea hiyo hali ya wazazi wangu kuuawa, mimi nikachukuliwa na mjomba nikaenda kuishi sehemu nyingine. Nilipofikisha miaka 18, yule mjomba akaanza akaniambia, unajua sababu ya kifo cha wazazi wako? Nikamwambia hapana. Ndipo akaanza kunielezea. Ndicho sababu kilichonileta kufuatilia kijijini huku. Nina miaka zaidi ya 3 natamani kujua huyu shangazi anaishi sehemu gani. Kumbe alikuja kujificha huku. Mmenielewa?
Ndio.
Mpaka sasa niko hapa ajili ya kulipa kisasi cha wazazi wangu. Mmenielewa?
Ndio.
Mmenielewa?
Ndio.
Kuna mengine? Sawa.
Bora na mimi wazazi wangu walikufa hivyo hivyo.
Ama kweli. Kumbe kila mtu aliyoko hapa ana lake moyoni. Sasa mko tayari tu ajili ya kulipa kisasi kwa ajili ya wazazi wenu? Mko tayari?
Tupo pamoja.
Ambaye yuko tayari aweke mkono hapo. Basi sawa. Kisasi lazima kilipwe. Popote pale tutakapokutana nao, tunawasha moto, sawa?
Ndio.
Hakuna kuogopa, hakuna kurudi nyuma, sawa?
Ndio.
Kila mtu awe na machungu ya kutetea wazazi wake. Mmenielewa?
Ndio.
Wachawi sio watu wazuri. Wachawi wanarudisha nyuma maendeleo ya watu. Hivyo basi lazima moto uwake, lazima moto lazima moto Si mko tayari?
uwake, uwake. Ndio.
Tunaenda kuwatafuta sasa hivi kokote waliko, yoyote tutakaye kutana naye ndiye huyo huyo tunayeanza naye, sawa?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Endeni.
Jioni ya kijiji, mlango ukafungwa, majina ya damu bado yanachoma humo ndani. Shangazi alitembea akivuta roho za watu, kila aliyeingia hakurudi tena nyumbani. Tulikaa kimya tukimeza maumivu, lakini makaburi mengi sasa yanaita. Macho ya ndugu yamejaa hasira, na usiku huu kweli unalia. Sasa tumeamka tena, hatutakaa chini. Sasa tumeamka, deni hili lazima tulipiwe. Shangazi mchawi, twakuona, twakuona. Damu ya ndugu haishi, sisi tuliobaki twajibu leo. Shangazi mchawi, twakuona. Shangazi mchawi, twakuona. Uliharibu nyumba, sasa pokea kisasi chetu. Mioyo yetu imebeba majina ya kaka, dada na watoto waliokwenda. Tulichoma ubuyu, tukaita wazee, wakaweka mchanga kwenye njia ya giza.
Amri ni hii. Mimi kama mkuu Tumeshakutana, la kwetu ni hili Ni moja.
Ni moja.
Tutateketeza kijiji chote hiki, tutakiteketeza chote hiki, maana mimi ndio mwenye sauti kama mkuu. Mnanielewa?
Ndio.
Mnaelewa?
Ndio mkuu.
Mnanielewa? Mnanielewa?
Tumesikia vilio chini ya kivuli chako, tumesikia majina.
Hakuna kuogopa, hakuna Basi tuendee.
Kuogopa.
Hakuna mtu yoyote kuogopa kabisa, sawa?
Sabri, nitie, nitie haraka, haraka, haraka.
Kabla hujafika mbali.
Ndugu zetu wameanguka kwa mikono yako ya siri. Mlo wako ni sumu na